Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naomba nikukaribishe katika mfululizo na mwendelezo wa masomo ya maisha ya ndoa. Leo nitafundisha kwa dakika chache juu ya uchumi katika familia, uchumi wa familia. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili aya ile ya 15. Neno la Mungu nasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa neema hata kutuumba kwa mfano wako, na umetupa wajibu na majukumu ya kuendelea kutunza na kulima na kufanya kazi. Katika jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen. Leo nitazungumza habari ya uchumi wa familia. Hii ni sehemu ya 12 katika mwendelezo wangu wa masomo ya maisha ya ndoa. Ndugu zangu wanafamilia, uchumi wa familia unategemea sana jinsi wahusika wanavyofanya kazi kwa pamoja. Huo ndio uchumi wa maisha ya familia. Yaani manake ninyi ambaye mko kwenye ndoa, baba na mama, mke na mume, ili kukuza uchumi wenu katika familia yenu na katika nyumba yenu, inategemeana jinsi mnavyoweza kuhusiana na kushirikishana na kushirikiana katika kuendeleza uchumi katika familia yenu. Wapo wanaume wengi wakishaoa hawapendi sana wake zao wafanye kazi. Wako radhi wawaachishe wake zao kazi wakae nyumbani. Sisi wa Tanzania hatujafikia huko. Sisi wa Tanzania hatujafikia huko. Ni vema mkashirikiana pamoja. Baba akifanya kazi na mama akifanya kazi, baba akifanya biashara na mama akafanya biashara, baba akiwa mfugaji na mama akiwa mfanyakazi, mshirikiane wote pamoja katika kukuza uchumi kwenye familia yenu. Ni vema mkawa pamoja, ni vema mkania pamoja, ni vema mkashirikiana. Huko ndiko kukuza uchumi. Tufanye kazi, kila mmoja afanye kazi, baba kwenye ndoa afanye kazi, mama kwenye ndoa afanye kazi, lakini na mshahara mnapopata wekeni pamoja, mnapanga pamoja, mnajadili pamoja, mna nia mamoja. Mungu akubariki sana katika ujumbe mfupi. Amen.